Mechi za kimataifa waambieni kapo nige kombe langu kule, kwa sababu sioni robo fainali wa kwenda kukumbana nayo kombe mbele, sioni naenda najifumulia fumulia tu, atakaye katiza kila mbele yangu na kwenda najiwambia tu. Na huyu nikimwangalia kama simbilisi, maana ile mijezi nijua najua nacheza na watoto wa Mudi, sema huyu ni simbilisi alochangamka changamka, lakini kakutana na tackle ni zamana, yani leo alikuja kwa nia kumkaba Pacome, wamekutana na kina Pacome wengi kweli kweli, wanajua wanashindwa hata mkabe Pacome yupi, cheki tulivyowamba wamba ndani huko, si unaona wamekazana kumkaba Pacome, angalia kina Zizi kiwa alivyowanyosha. Kwa tushamgaragaza, tushamgea Noah anaondoka zake huko. Na hizi kuelekea mechi hata kafu wenyewe amethibitisha kwamba Yanga anapiga pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao naenda kafie mbele ya safari. Kwa mwambie naenda kacheza anakochezaga, kacheza unapochezaga. Kwisi mbele mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kachalala yebo.
Mashaka Joseph Guede.
Sisi kila anayekuja tunamshughulikia. Kwa mtoto wa Mudi mpaka hapa kashajua kabisa kumbe mimi niliingia kwenye meza ya kimataifa kwa njia ya kanuni. Tunaona angalia alipopelekewa pila na wale asa kimemwosa ulimi umemtoka kama nyoka kule. Pia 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 sare. Sasa anachokuongea tena sasa habari zao nendeni Magufuli basi terminal. Angalia mavumba, Yanga ina hela. Nikiwaambiani Yanga, nikiwaambiaga Yanga ina watu. Unaona Yanga ina mijitu. Sasa watoto wa Mudi wewe timu yenyewe aulisi mpaka Mudi akae na kikao bibi babu ndo itoke hela. Hii ndiyo Yanga ya GSM, hii ndiyo Yanga ya Argentina, hii Yanga pira Gamondi pira Argentina. Ukiingia kwenye 18 tunakuwamba. Unaona alivyojichanganya akaingia kwenye choto ambao watu wapitagi. Na mimi nilimwambia yule demu wangu kwamba hiyo nauli ulioitoa ipo siku utakuja kuingia kwenye chumba cha msela. Kwa alokula pesa ya msela hatimaye katimba kwenye chumba cha muuni. Angalia nilivyomwamba wamba ndani huko. Hii ndiyo Yanga. Mwambieni kwa ndani Belouizdad hawezi kuingia robo finali kwa sababu angalia lile pila nilopiga pila Winome, angalia pila alopiga Medeama dhidi ya Al Ahly, papatu papatu kigoli chenyewe kimoja. Sasa yule Al Ahly nakwenda kumwamba pale pale nyumbani kwake tena, si hata nisipomwamba nataka pointi yangu moja tu ili niweze, nina magoli kama kifuru fumbi. Kwa hiyo hata kishinda dhidi ya Medeama, lakini kwa magoli nakuwa nao mimi kama kifuru fumbi hawezi kunifikia kule juu. Kwa hiyo niliwaambia mpaka saa 3 usiku nitakuwa napepea kama kumbi kumbi, niko nafasi ya pili. Hii ndiyo Yanga bila Gamondi, bila Argentina. Hii ndiyo Yanga kuna dadeki.
Mashaka mpaka sasa Young Africans ana goli 9. Kwenye kundi D ndo Yanga anaongoza kwa magoli, ana goli 9. Kwenye hayo 9 Pacome ana 3, Joseph Guede ana 1. Joseph Guede kafunga leo.
Hapo unaposema Guede unamalizia sema Haaland, mbona unachelewesha? Hata mchana kule nilikwambia shehe, nilikwambia sasa hivi aitwe Guede, anaitwa Haaland. Sasa kwa watoto wa Mudi kule waulizani lile chezaji lao lilikuwa unapiga kama mbuzi. Lina goli ngapi lile linani lile? Kobla amekuachia tu sasa hivi hana maajabu yoyote. Mimi nimekwambia hivi, kwenye mechi za kimataifa tulisema kusimama kwa mechi za kimataifa ikianza tu itajulikana sasa nani ataenda kupanda vimbinyiko Mbezi na nani ataendelea kupanda ndege international. Baba, mafuta na maji yashajitenga. Hatuwezi kuishi kama kambale, yani baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu. Hatuwezi kuishi kwa staili hiyo. Nishamuomba mafuta maji vishajitenga.
Familia.
Mimi nakwenda mbele.
Familia.
Sankara Karamoko ana goli 4, lakini pia anafuatiwa na Pacome Zouzoua ambaye ana goli 3. Wanawania kiatu cha Golden and Leaf kama unavyosemaga. Pacome anachukua.
Pacome na uhakika kabisa Pacome anakwenda kubeba. Kwanza mwite mwamba, kwa sababu ukiangalia siku leo wamejaribu kumkaba, lakini walikuwa kina Pacome wengi. Kwa hiyo Pacome akamwambia wacheni mimi nikabe nyewe, wengine nendeni mkatwange. Kwa hiyo wale walipagawa na zile rangi walikuwa wanashindwa wamjue Pacome yupi. Kwa hiyo wamemkaba Pacome, lakini wanakwenda kuwanyosha wengi. Sasa kwenye mechi dhidi ya Belouizdad huko Pacome anakwenda kuwaka. Tunaona alivyowaka mpaka akalipuka. Kwa hiyo na kule tunaenda tunapakia bridge tunaongeza mpaka na wengine. Kwa hiyo mechi hii mimi nahisi wazungu wanakwambia game is over, tunaendelea kujinafasi tu kwenye kiatu cha Golden David. Hey.
Okra Magic anatoka Simba, walisema ana matatizo ya kinidhamu, lakini leo Okra Magic ka assist.
Sio hana nidhamu, watoto wale pesa hawana. Yaani yule kakimbia njaa. Ukimwona mchezaji anachezea kwa watoto wa Mudi, mwangalie mara mbili mbili, unaweza kukuta akili zake sio nzuri. Unaendaje kwenye timu ya ulisi? Unaendaje kwenye timu ambayo ikitaka kutolewa hela ya usajili mpaka akae babu, dada, shemeji, kaka, mmoja akikataa pesa haitoki. Watu wenye akili zao wanakuja Yanga. Hivyo wana akili zao kutaenda kucheza kwa watoto wa Mudi. Boko mpaka leo wanazeeka, hajui. Nimekwambia hivi,
Kapteni John Raphael Bocco, mwite kwa heshima.
Kwa heshima nakutajia sasa. Nitajie Mzize na ana miaka mingapi? Nakuuliza, ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Sasa Bocco ana miaka 150. Lakini ngoja. Lakini muulize sasa huyo mwenye miaka 50, muulize nani medali za kafu lini kavaa Bocco? Medali za kafu lini kavaa? Mzize na miaka 14 juzi kavaa medali za kafu. Kwa hiyo unaona je?
Oya blaza, ngoja tuongeze madini. Ngoja tuongeze madini.
Vizuri takriban kama misimu minne.
Wananchi!
Kwenye nani watoto wa Mudi? Sasa katika misimu minne amefika wapi? Mbona alikuwa anaisha robo final na msimu huu robo finali akiingia niitwe Bobby. Wuu, wuu, wuu. Mimi nimekuambia kwenye mechi za kimataifa mtoto wa Mudi namwimbia. Jamani itikieni. Kwa heri tutaonana. Kwa heri tutaonana. Kwa heri tutaonana kwa baba. Kwa heri tutaonana. Mtoto wa Mudi kwenye mechi za kimataifa hatuwezi kuishi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Lazima aende akaponde vindanyiko Mbezi kule. Isha isha hii kudadadege. Mwambie anayekuja mwingine nani? Game ishaisha. Si nilikwambia mimi atanieleza zile chuma tatu alinipataje pataje. Unaona nimemgia tatu nimemuongeza na moja za nyongeza. Siku ile nimekwambia nikabia kichogoni. Leo tumetazamana mimi na yeye. Leta wa ujeuri wako. Ameonekana ni Yefu alochangamka, tuone maajabu yoyote. Yeye mwenyewe anajuta kuja Tanzania. Hii ndiyo Yanga see. Wao waambieni watoto wa Mudi. Kwenye mechi za kimataifa wanahitajika wanaume. Mvulana wewe kaa pembeni. Kwenye mechi za kimataifa huko wanahitajika wavulana wanaume tu.
Asante bwana.
Ila wavulana wote kaeni pembeni.
Mvulana nani? Mashaka.
Sasa sikiliza.
Mvulana? Kwani najulikana mtoto wa Mudi ana pointi ngapi? Mvulana ana pointi 6 mtoto wa Mudi. Na kipindi hicho anakuja anaomba kudra za Mwenyezi Mungu aje mfunge nani hapa? Nani nimekwambia hivi, nakwambia siku anakuja anamdufua hapa hapa nyumbani kwake. Hapa hapa kwa mpira ule mbovu niloshuhudia jana, kapelekewa pira uinome na wale ase kulimi umemtoka kama nyoka kule. Anakujaje kutoka hapa shehe? Watoto wa Mudi.
Yanga kama nani kule Uingereza?
Yanga hapa sasa hivi tunataka tuombe kibali. Mambo ya kucheza Tanzania si hatutaki tena. Maana kila tunamdungo utasikia kibonde. Kwa hiyo sasa tunataka tukacheze kwa kina nani? Kwa kina Mario Silva huko. Huko tukacheze. Tunaona kwa nataka tuende tukacheze huko. Huko kwenye huko Tanzania huko. Tuachie hawa watoto hawa. Sisi tunaenda zetu, sisi tushashindikanika. Kwa hiyo unafikiri watoto wa Mudi walikuwa wanasema anakuja kutufunga? Kwa hiyo nilimwambia ili chocho apitage utakuja kukutana. Na mimi unakumbuka mtani nikwambiaje? Nikwambia ukimkaba muuza visu angalia katika pita pita zako. Usije kukatiza mlangoni kwa muuza visu kakatiza.
Sasa mzee Utopolo, umeshafuzu sasa hizi. Mambo yako mazuri. Kwani leo unalala saa ngapi?
Leo, yani leo kwanza ulalaji wangu leo na Yanga wote niwaambie staili ya kwenda kulala. Lala, alafu mguu nyanyua weka juu mguu wa bati huko. Yani weka juu ya bati mguu. Ni jinsi gani kesho mimi naamka saa 8 mchana.
Mtumie salamu Ahmed Ally.
Yeah.
Mtumie salamu Ahmed Ally. Rafiki yako bana yule sana.
Yule sema hivi, mtumie salamu aka mvaa makoti machafu ya Misso Misondo. Mechi imeisha. Wala na timu mbovu tu.
Shukrani.
Bana popo tukutane kwenye ligi kuu tena shehe.